Kuna nyakati kwenye maisha zimeua ndoto za watu wengi sana. Wakati mwingine zimefanya biashara zife kabisa. Wapo wengine ambao walipoteza mitaji kwenye hizo nyakati na wakapoteza tumaini. Wengine walipoteza kabisa uwezo na nguvu za kuendelea kufanya kile ambacho waliamini wameitwa kukifanya. Wengine tuliwapoteza kabisa kwenye majukwaa ambayo tulizoea kuyaona. Hiki ni kipindi kinachoitwa kipindi cha mpito au transition, ambacho mara nyingi kinaambatana na kuhamishwa kutoka kwenye kiwango kimoja cha maisha kwenda kwenye kiwango kingine. Kama wewe ni mwanadamu wa kawaida kama tulivyo sisi wengine, kipindi hiki cha mpito hakiepukiki. Na kama unataka kupanda juu kwenye maisha yako, lazima ukikubali na lazima ukipokee na uwe na maarifa ya kitu cha kufanya. Kipindi cha mpito mara nyingi huambatana na maumivu ya kupoteza kitu ulichonacho ili upate kitu kizuri na kikubwa zaidi. Yaani kipindi cha mpito huwa kinaambatana na loss, kinaambatana na kupoteza. Watu wengi wakifika hii hatua ni kama wanataka wabakize walichonacho na wapate kipya kwa wakati mmoja. Yaani anataka vitu vyote avipate kwa wakati mmoja. Waingereza wana msemo wao, wanasemaga you cannot eat your cake and have it. Yaani huwezi ukala keki yako afu wakati huo ukabakia nayo. Lazima uchague kimoja, either uile au uibakize. Katika kipindi hiki kuna watu italazimika uwapoteze, sio kwa sababu mmegombana au kwa sababu hauwapendi, bali kwa sababu majira unayopitia hayawezi tena kuwaweka pamoja. Yaani ni watu ambao hauachani kwa ubaya wao, hapana. Hauachani kwa sababu wana tabia mbaya, hapana. Hauachani nao kwa sababu hawafai kwenye maisha yako kwa ujumla wake, hapana. Hauachani kwa sababu wao ni watu ambao hawana thamani, hapana. Unaachana nao kwa sababu ni majira ya mpito ambayo yanalazimisha waondoke wao ili utengeneze nafasi na fursa kwa ajili ya watu wengine. Mandy Hali aliwahi kusema kwamba when you are transitioning to a new season of life, the people and situations that no longer fit you will fall away. Yaani unapopitia kipindi cha mpito kwenda kwenye majira mapya ya maisha yako, watu wa hali ambazo haziendani na hali yako mpya zitatengana na wewe. Yaani kama vile ikipika kipindi kile kwenye nchi zile zile za nje, kwa mfano Uingereza, Marekani, unakuta kuna ile misimu ambayo inaitwa fall. Majani yanakuwa yanaanguka kabisa. Ni kipindi tu, kipindi kikitokea majani yanaanguka. Na wewe pia hauhitaji mtu kutikisa. Yaani kipindi chenyewe tu kinasababisha majani yanaanguka. Na wewe pia ni hivyo hivyo, kuna kipindi cha maisha ukikipitia, kuna watu lazima waondoke, kuna watu lazima watoke, kwa sababu ni kipindi ambacho huwezi kuendana nao. Sasa moja ya changamoto kubwa ya kipindi cha mpito ni kubaki peke yako. Na watu wengi sana huwa wanaogopa kubakia peke yao, na matokeo yake wanalazimisha kung'ang'ania watu, wanalazimisha kung'ang'ania vitu na nafasi ambazo baadaye zinageuka kuwa ni majuto. Yaani kwenye kipindi hiki mtu unaweza kuonekana kama vile umepoteza mtu, umepoteza nafasi au umepoteza fursa. Wengine unapopita kipindi cha mpito inawezekana wakakuona kama umeshaisha, yaani wanasema huyu jamaa bana alikuwa zamani, siku hizi ameshaisha. Wao hawajui kwamba ni kipindi cha mpito. Wanaweza wakakuona kama vile umetengwa na watu kwamba au sasa hizi bana hakubaliki, ameshatengwa. Wanasahau kama ni kipindi cha mpito. Ama wanaona kama vile hautainuka tena, wanasema jamaa shughuli yake imeshaisha, basi hapa tunasubiri kuzika tu. Kumbe wanasahau kwamba ni kipindi cha mpito. Kumbuka ni kipindi cha mpito. Kwenye kipindi cha mpito utajengewa tabia, na hiyo ndio kazi na faida mojawapo. Unajengewa tabia, utaziita character muhimu ambazo zitakusaidia kwanza kujitambua zaidi, lakini pili zitakusaidia kukabiliana na changamoto ambazo zinaweza zikawa zinakufuata kwenye maisha yako. Badala ya kukilaani kipindi cha mpito, kitumie kujifunza na kujiimarisha zaidi ili uinuke tena kwa ushindi. Hiko ndio kitu cha muhimu zaidi. Yaani ni muhimu sana kuona kwamba kipindi cha mpito kinapokuja unakitumia kwa uzuri zaidi kukufaidisha wewe ili kikuandae kwa ajili ya kesho yako. So usilalamike tu, unajua watu wameniacha, unajua mbona saizi ni kipindi cha mpito kazi yake ni kufanya maandalizi. Ukiona kipindi cha mpito kimekuja, maana yake kuna season nyingine, kuna majira mengine yanakuja kwenye maisha yako. Uvuke salama katika kipindi cha mpito, lazima ukubali yale yanayotokea kwenye kipindi cha mpito na uyatumie kwa faida yako. Unaweza ukajifunza zaidi kupitia mitandao ya kijamii, yani YouTube, Facebook, Instagram na TikTok Kwa jina la Joel Nanauka. See you at the top.